Shetani ni kiwango cha kuweza wewe kuzuia hasira zako, yaani kudhibiti hasira zako. Je, pale unapokasirika, je, unaweza kucontrol hasira zako usifanye kitu kibaya? Yaani tumeambiwa kwamba tukasirike, lakini yaani hasira yetu isisababishe tukatenda dhambi. Hasira yako isije kasababisha labda ukachukua maamuzi labda ya kuua mtu, labda maamuzi ya kumharibu mtu, au labda hata kufanya kitu kibaya cha kumdhuru. Yaani ukawa na ile roho ya kusamehe kama Baba alivyo na sisi tupo kwamba hicho ndio kiwango kikubwa cha ushindi, na tunaona ndio kiwango ambacho Kristo kilimpa ushindi, na ndio maana Kristo akashinda katika ile kazi ya kutukomboa. Aliweza kuzuia hasira zake, sio kwamba alikuwa hana hasira. Kuna sehemu nyingi tunaona, kuna sehemu ile alikasirika alipokuta watu wanafanya biashara hekaluni, alikasirika pale akasema, kutokana na wivu wa nyumba baba yangu utanila. Unaona kwamba pale alikasirika na alipiga watu, lakini ina maana angalia pale, lakini magumu aliyokutana nayo na yale aliyokutana nayo kule ni tofauti na yale aliyokutana nayo wakati akitukomboa akiwa anafanya ile kazi ya msalaba. Lakini pale Kristo aliweza kudhibiti hasira zake na akaweza kunyamaza kimya kimya, maana chochote angezungumza kingetokea, lakini aliweza kuzuia hasira zake. Kwa hiyo ina maana mtu yeyote kama anataka kiwango cha ushindi kwenye jambo lolote au kwenye gumu lolote analopitia, angalia kiwango chako unapokuwa umekasirika, unaamuaje? Unafanya maamuzi gani? Je, una hakikisha kwamba unapokuwa umekasirika, yani at the maximum unaweza kama vile kumeza zile hasira zako, yani ku cool down, yani ku take easy, yani kupotezea, yani kusamehe na kusahau kwamba bullshit basi, yani ukaamua kuacha. Hicho ndio kiwango cha ushindi. Hiyo ndio nguvu ya ushindi, sio nguvu nyingine. Yani nguvu ya ushindi ni ya kwako wewe ulioko nayo wewe. Ushindi tunao katika Kristo alichotupa tayari, ambao tumeshakombolewa, lakini sasa kuna ushindi ambao katika majaribu ambayo tunapitia, temptation mbalimbali, jinsi shetani anapotujaribu up down, na tunaona kwamba shetani amepewa uwezo wa kujaribu hivyo, na alimjaribu hata Yesu pia. Na ina maana kiwango chako cha kushinda ni kiwango cha kudhibiti hasira. Na unaona hata kuna watu mbalimbali ukiangalia kama wakina Danieli, wakina Meshaki, wakina Abednego, wanaambiwa wanatupwa kwenye shimo la simba, lakini mahali kama pale lazima ukiwa na hasira unaweza ukafanya chochote, lakini walitii, hawakuogopa wala nini. Kwa hiyo ina maana ni kiwango kikubwa cha ushindi ambacho mtu anatakiwa akizingatie kwamba uwezo wa kuweza kuzuia hasira zako. Kwa hiyo ina maana Kristo pale akiita anatukanwa matusi yake yote yale kwa ajili ya kutukomboa sisi, wanamsema vibaya, ameshapigwa, ameshamfanyia kila kitu, lakini amekasirika, lakini hasira yake akaweza kuicontrol, akaweza kuidhibiti, yani akaweza kushinda ile, kwa sababu hasira ndio inamsukuma mtu kufanya jambo baya. Na watu wengi wanafanya maamuzi mengi mabaya sana kwa sababu ya hasira. Na hasira ndio inasababisha hata mtu kuwa kulipa visasi, unaona, kutenda mambo mabaya zaidi, kuchukiana, kujenga, kuweka uadui. Yote hii ni kwa ajili ya hasira. Ndio maana unaona Kristo mwenyewe alikuwa anazungumza, anasema kwamba kama hamtaweza kuwa kama vitoto vidogo, yani kama hamtaweza kuwa kama watoto wadogo, hamtaweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Angalia tabia ya mtoto mdogo jinsi ilivyo akikasirika. Yaani anakasirika, unampiga hapa, analia, lakini baada ya muda hasira zake hafanyi chochote kibaya, atalia tu, atanyamaza. Baadaye atarudi anacheka nawe kama kawaida. Yani hasira zake hajafanya chochote kibaya, hajakutukana, hajakupiga, hajakufanya chochote kibaya, na wala hajakumbuka yale uliyomfanyia. Yaani ana amani na wewe na ana uhuru na wewe na anacheka na wewe kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu kubwa ya ushindi, na hii hata kwa wanandoa pia. Nilikuwa nazungumzia sana kwa wanandoa pia, kwa sababu ndio kitu ambacho kinasababisha ndoa nyingi zinavurugika pale mwanaume, kwa sababu unajua wanawake wamepewa midomo ya kuzungumza maneno makali ya kuumiza. Kwa hiyo ukiwa kama wewe ni mume, unaposikia maneno kama yale, sababu ni maneno ambayo yana mishale anaitupa katika ile Waefeso ile inazungumza kwamba tukitumia ngao ya imani kuzuia mishale yote ya yule mwovu. Mishale sio mishale useme ni mishale kama hii mishale, ni mishale ni maneno ambayo shetani anatengeneza, anaruhusu yaje kwako, alafu ili ukasirike, alafu uone utaamua. Angalia hata Yesu mwenyewe alikuwa anajua Yuda Iskariote atakachomfanya na atakachomfanyia, lakini yuko naye friend na mpaka anamlisha, mpaka anasema yani haonyeshi chochote, aliweza kudhibiti. Hicho ni kitu ambacho kilifanya Kristo pia Alikuwa ni muumbaji, ameshiriki uumbaji wa vitu vyote. Kwa hiyo ina maana alikuwa na uwezo wa kufanya chochote na alikuwa anaweza chochote, na ndio maana tunaona wakati wakitaka kumkamata alisema ya kwamba yaani aliwaambia hata wanafunzi wake wasije wakampigania kwa sababu yeye anaweza kumwambia, yaani anaweza kuamuru malaika wakampigania, yaani chochote, hata mawe, hata chochote kile anaweza kaamuru chochote, lakini akasema kwamba lazima yalipasa kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kwa kweli sana napenda watu wajifunze kucontrol hasira, kwa sababu hasira lazima kwako lazima yaje, ila kama anasema kwamba neno la Mungu linasema kwamba anasema ole wake aletaye makwazo, yaani ole wake analeta makwazo. Yesu alisema kwamba yeyote atakayekwaza kati ya yaani wana atakayekwaza wana wa Mungu kuwaletea makwazo, anasema ni heri afungiwe jiwe atupwe baharini. Yaani sababu ni makwazo, anasema ni makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletaye. Kwa hiyo lakini sasa ndio yanakuja, ndio wale wanayaleta, ndio sasa wewe wale wanaleta yale makwazo, lazima tutambue kwamba nani analeta yale makwazo, ni Ibilisi anawatumia watu. Kwa hiyo hiyo tunaacha kisasi, maana anasema kisasi ni juu ya Bwana. Na ndio maana Bwana alisema kwamba anasema jitwisheni, msilipe kisasi, bali kisasi ni juu yangu mimi, hakika mimi Bwana nitalipa. Kwa hiyo ina maana ukitambua ile kwamba Bwana ndio anatulipia kisasi kwenye kila jambo ambalo bado tunalifanyia, basi unaweza kucontrol hasira zako pia na ukakufanya usije ukafanya maamuzi mabaya. Unaweza ili ukaweza kushinda, ukaweza kuvuka salama bila kumjeruhi mtu, bila kumuumiza mtu. Unaona hasira za Petro pia zilisababisha Petro akufanya vyema. Unaona baada ya wale wakina Anania na Safira, baada ya kuzuia baadhi ya fedha na Roho Mtakatifu kumfunulia Petro, Petro alikasirika na akasababisha wakafa kwa sababu ya hasira. Lakini tunaona kwa Petro, kwa Paulo aliweza, ni mtu ndio maana alitumika kwa viwango vikubwa zaidi, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuzuia hasira yake. Kwa sababu tunakumbuka matukio mengi Paulo alipitia, alipigwa mawe mpaka akatangaza lakini aliweza kuzuia hasira zake na kuwatakia watu mabaya wala hakuwatakia watu mabaya. Tunaona kuna sehemu moja hata kuna mtu alifanya vibaya sana, lakini akasema anamkabidhi mtu huyu shetani ili roho yake isije ikapotea. Yaani bado alikuwa anakaa kwenye upande wa kuokoa, upande wa Petro kuokoa. Kwa maana kusudi la Mungu ni kila mmoja asipotee bali wote. Basi hiyo ni baraka sana, hadi wakati mwingine tena, Mungu akipenda.